Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Harambee! Mumeamua Kasongo aende. Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani aliharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani aliharibu mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu ukulima? Nani ameharibu biashara? Nani ameleta goons kuua Wakikuyu? Nani ameleta goons kuua Waembu? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi. Shida yetu watu ya nyumbani. Andũ a mũciĩ. Ngemi ciumaga nakũ? Ithe ndiagĩũka. Ndĩmũhe ũhoro. Ametuma Duale. Duale ametukana watu ya mlima. Ametumwa na Kasongo. Ati anasema sisi ni mafisi. Ati we are hyenas. Ametumwa na Kasongo kutukana jamii yetu. Wewe Aden Duale, wacha nikwambie. Wewe patia Ruto kura 7,000 peke yake. Kura haifiki ya MCA wa Embu. Sisi tukapatia Ruto kura milioni 4. Hiyo kiti umekalia ni kwa sababu ya kura ya Mlima Kenya. Munasikia vibaya vile tulinyoa nyinyi Ol Kalou. Mkitaka kujinyonga mjinyonge. Mumeze wembe. Na bado hiyo Kalou ni kionjo. Hiyo ni practice. Hiyo ni rehearsal ya 2027. Wewe Kasongo unatuma Duale atukane jamii yetu. Ati anatuita mafisi sisi. Sisi unatuita mafisi Kasongo. Tumekubali. Tumekubali umetuita mafisi. Wacha nikwambie, tutaamuka mapema. Mafisi milioni 8 mwaka ujao tutakula wewe. Tutatafuna wewe. Tutakumeza. Ndio utajua sisi ni mafisi. Harambee! Kasongo akuliwe akusikuliwe? Atafunwe asitafunwe? Amezwe asimezwe? Sisi Kasongo tulikuwa na shida na wewe. Lakini vile umetuma Duale kutukana watu ya Mlima Kenya, ulikuwa unatuita wa kabila, sasa umezidi, unatuita mafisi. Utajua mafisi ya mlima ni kali. Hao mafisi watakumeza wewe, watakutafuna, watakukula, utaenda nyumbani. Harambee! Kwamba going forward, vijana wa mlima watalinda jamii yao. Vijana wa mlima watalinda jamii yao. Harambee! Vijana mpo? Mimi nimeamrisha vijana ya Mlima Kenya kati ya miaka 18 mpaka 35, ni kazi yenu vijana kuanzia leo kulinda wamama wetu wasihangaishwe na Kasongo. Harambee! Nimetangaza ni jukumu ya vijana ya Mlima Kenya kulinda makanisa yetu isipigwe na polisi na wahuni. Nimetangaza ni kazi ya vijana wetu kulinda viongozi wao. Nimetangaza ni kazi ya vijana kulinda mikutano. Na nikwambie Kipchumba, kama we ni mwanaume, tuma wahuni hapa Embu, utajua hujui. Harambee! Ati unauzia Riggy G uoga. Wacha nikwambie kama huna habari, Riggy G ni mtoto wa Mau Mau ambaye hawezi tishwa, na ako na vijana ya jamii ya kulinda Riggy G na kulinda jamii yetu. Harambee! Pale Ol Kalou walijaribu kuiba uchaguzi. Tumejua sasa kupiga kura haitoshi, ni kupiga kura na kulinda. Tumekubaliana? Sasa mimi nataka nitangaze katika Mlima Kenya vile uchaguzi itakuwa mwaka ujao. Kila mtu ajiandikishe kupiga kura. Tumekubaliana? Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, filimbi ya kwanza itapigwa na vijana saa 9 ya usiku. Kila mtu aamuke akapiga kura. Harambee! Harambee! Filimbi ya pili Kwa wale wanaweza kuwa wamedanganywa na usingizi kidogo, italia saa 10. Kuanzia saa 11 vijana wetu kutoka 18 years to 35 ndio watakuwa laini mbele. Kwanza wapige kura, alafu walinde akina mama wapige kura. Harambee! Vijana wakipiga kura, wamama wapige. Wale wamama wataenda nyumbani ni wale kuanzia miaka 60 kwenda mbele. Wamama kuanzia miaka 60 watabaki kwa kituo, waungana na wanaume na vijana kulinda kura ya mlima isiibiwe na mtu. Harambee! Harambee! Kura ya Mlima Kenya itapigwa kati ya saa 12 mpaka saa 7. Kila mtu ahakikishe amepiga kura kuanzia saa 12 mpaka saa ngapi? Saa 7. Kuanzia saa 7 watu wote isipokuwa wazee wa miaka 60 kwenda mbele, wote warudi kwa kituo, wazunguke kituo, wahakikishe hakuna gari ya polisi itaingia bila kufanywa search, ionekane kama italeta kura. Harambee! Harambee! Watu wote watalinda kituo round mpaka kura ihesabiwe. Kura ikihesabiwa, vijana 500 kwa kila kituo wasindikishe gari mpaka kituo ya kuhesabia kura. Harambee! Pale kwa kituo ya kuhesabia kura katika kila eneo bunge la Mlima Kenya tutakuwa na vijana 25,000 ya kuchunga mpaka kura ihesabiwe na mshindi atangazwe na sherehe ianze. Harambee! Mimi nikwambie Kasongo, wewe utajua sisi ni akina nani. Sisi tulikupatia kura yetu, ukajifanya mjuaji, ukasaliti jamii ya Mlima Kenya, umefuta watoto wetu kazi kwa KRA, umefuta watoto kazi kwa polisi, umefuta watu ya mlima kwa jeshi, umeharibu biashara yetu, umetupiga risasi, umeharibu biashara yetu, umenajisi akina mama wetu. Enough is enough, enough is enough. Shaigana na shaigana. Harambee! Harambee! Mimi natangaza, mkinikubalia, nitapigania kiti cha rais wa Jamhuri ya Kenya, nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Embu hoi! Embu hoi! Shida yetu kama jamii sio Kasongo peke yake, ni wasaliti wa jamii yetu. Wale watu wa hapa wakiongozwa na Karinda wametuuza kwa Kasongo. Huyu ni msaliti, ni msaliti. Karinda ni msaliti, si msaliti? Karinda ni one term, si one term? Karinda aende nyumbani asiende? Wangapi anasema Karinda aende, Karinda aende, Karinda aende? Harambee! Iko mtu ingine senator ametuaibisha, anaitwa Mundigi. Akienda Senate hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati aongee Kimbere. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Mundigi aende asiende? Wangapi anasema Mundigi aende, Mundigi aende, Mundigi? Mama mwingine anaitwa Double N, haongei bunge, hatetei watu, aende asiende? Double N aende asiende? Wangapi anasema Double N aende, aende? Basi nimetangaza hapa Mlimani kama kiongozi wenu Operation Fagia ya kufagia Kasongo na wasaliti wote wa jamii yetu, si ndio? Nikisema harambee, mseme fagia kwa sauti kubwa, Kasongo na wasaliti wasikie. Harambee! Wasaliti wote, kasia ya siasa, takataka ya siasa, Karinda, Mundigi, Double N, Karemba, Injinia Muriuki, Wamuthende na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Basi mambo ndio hayo. Andũ a Embu nĩtwaiguithania nĩ mũkwendia rũrĩrĩ.
Nimokwendia rũrĩrĩ pale Ol Kalou, watu ya Ol Kalou wamepatia heshima yetu jamii, wamelekewa na Kasongo 1.5 billion pesa taslimu, amepeleka maendeleo ya 14 billion, akapeleka gari ya moshi wakasema bado ni 1, akapeleka meli wakasema ni 1, akapeleka gas wakasema ni 1, akapeleka mattress wakasema ni 1, akapeleka blanket wakasema ni 1. Ol Kalou hoi! Mlifurahi ni Ol Kalou kabisa, mlifurahi, walitutafutia heshima kama jamii. Andũ a Karau nĩ maratwĩkire wega mũno, na nĩ ndoka na mũmbunge ũcio nĩ ngũmuonia mũmbunge wa Ol Kalou. Wapi huyo kijana mjumbe wa Ol Kalou? Ako wapi? Okay, anakuja, ataongea. Mimi naomba watu ya Embu mkikubali, huyu Karinda aende nyumbani kweli, aende Teso ama aende Sugoi? Aende Teso ama Sugoi? Naomba mkikubali, tutafute kijana, kijana wa nguvu, kijana ambaye ako na msimamo, kijana hawezi uza jamii. Mheshimiwa Gitonga Mukunji akuwe gavana wetu wa Embu County. Huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana, huyu ni dume si dume? Mukunji ni dume si dume? Huyu Mukunji aliitwa na Kasongo akapewa hongo ya milioni 40 auze watu wa Embu, auze jamii. Akamwambia Kasongo, sihitaji pesa yako, ukwende. Kwa hivyo huyu kijana ninamwamini, akipewa nafasi ya kuwa gavana hawezi haribu mali ya Embu. Mukunji apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe, aheo kana kaheo, abarario kana kabarario. Wangapi nasema Mukunji natosha? Mukunji, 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 Mukunji. Haya kiongozi.
Hey! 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 Hapa ni Mukunji Square. Mmefika hapa Twayava Sunday, mkasema mtarudi tena. Mmefurahia kuona Riggy G? Wangapi wamefurahia kuona Riggy G? Riggy G, eh? Riggy G ah. Hey, watu ya Embu. Andu wako wa Embu bai. Vai reke nĩ mũrutĩre ngobia mbuge thank you. Reke mbuge asante. Mutiana ngwĩthia rĩ kana rĩ. Ava nĩo mwanthondekere MP. Ava ũku nĩku mwanthondekere MP wa ava. Mwauga kĩmwana gĩkĩ kinatosha. Mkasema tunajituma. Nyinyi ni watu ya kujituma. Nyinyi ni watu ya kujituma. Wangapi wanasema form ni kujituma, form ni kujituma, form ni kujituma? Your Excellency, His Excellency Rigathi Gachagua, mimi hawa watu walinituma, wakanituma bunge, na nikasema never ever will I ever go against their will. Nikasema hata nishikwe niitwe terrorist, mimi nitakuwa nasimama na hawa watu ya Embu. Kuna mahali nimekosea ama niendelee? Niendelee hivyo ama nisiendelee? Wakati impeachment ya Riggy G ilikuja mbunge, nikakuja hapa, nikasimama hapa, nikawauliza mnataka nisimame upande gani? Mukasema niende bunge niseme no, na nikasema no. Niongee nisiongee? Nibonge nisibonge? Niwafinye nisiwafinye? Nimewakamata mahali, nimewakamata mahali, nimewakamata mahali. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nifinye Karinda? Nifinye Kasongo? Wangapi wanasema tufinye Karinda aende nyumbani? Your Excellency, I want to say one point, kwa sababu ni muhimu sana tuache kuexpose na tumalize uongo ya Kasongo. Juzi amesimama State House anasema anataka kuleta free university education. Ule mtu aliharibu education ya free Ya watu ambao tuliachiwa na Kibaki, ndio anasema analeta education free university. Huyo mtu anatuona ujinga ama hatuoni? Anatuona ujinga ama hatuoni? Na ndio maana Methu anasema we respect, lakini hatufanyi nini? Hatufanyi nini? Na kwa sababu ya kuua vijana wetu na kujaribu kuiba kura Ol Kalou, tumesema we don't respect you and we don't fear you, si ndio? Tuwafinye tusiwafinye? Tuendelee kuwafinya tusiendelee? Your Excellency, huku Embu tuko na kisirani anaitwa Roko. Huyu kisirani anaitwa Roko. Huyu kisirani anaitwa Firewood. Huyu kisirani anaitwa Firewood. Mimi nataka mnisaidie kumuonya. Aambiwe hiyo maneno anaongea, aende kuiongea huko Sugoi. Maneno ya kugawanya watu yetu tumekataa. Tumekataa ama hatujakataa? Wangapi wanasema tumekataa, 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 tumekataa? Kugawanya Mumeru, Muembu, Mumbere, Mkikuyu, Mutharaka, watu ya Jaluo, sisi sote huku tunaishi kwa amani tukiwa pamoja. Wewe Roko, hiyo kichwa yako kubwa, lakini akili kidogo sana. Your mind is inversely proportional to your head. Wewe wacha kuongea kama mtu mjinga ya mwisho. Lakini juu Kasongo anakutumia kama tissue paper, mtaenda naye Sugoi ukuwe watchman wake. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Huyu Karinda huyu, pesa yetu 40 billion lazima tuonyeshe amekuwa amekizipeleka wapi. Mimi mkinipea nafasi nikuwe gavana, huyo mama nitafunga, nitafunga mpaka alete pesa yetu. Nifunge nisifunge? Nifunge nisifunge? Pesa bilioni 40 hatujui mahali amepeleka. Amejenga kitu huku, lami ya 800 meters hapa, hiyo ni kitu ya kutuonyesha? Si aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Watu yangu munipea ruhusa, mumenipea ruhusa nitembee Embu mzima bila wasiwasi. Mtaniombea Mungu, mtanishikilia kwa maombi, mtaniombea kura. Wangapi wataniombea kura? Wataniombea kura, wataniombea kura. Ngai amũrathime na amwĩke wega na nawapenda sana.
Asante. Niko hapa na kijana aliaibisha Kasongo Ol Kalou pamoja na Kalinda, mjumbe mpya wa Ol Kalou, Mheshimiwa Sammy Kamau Ngotho.
Hey, hey! Hey, hey! Hey, hey! Embu nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ aya. Embu mnasemaje? Embu mnasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Andũ a Embu ndamũrutĩra ngũbia ũmũthĩ. Nĩ inyuĩ mũkĩte ũũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Wacha nione wenye wanasema ni DCP, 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 DCP. Hey, hey. Mũthamaki wa rũrĩrĩ etagwo atĩa? Mũthamaki wa rũrĩrĩ etagwo atĩa? Riggy G hapa. Wacha nione wanapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. We, we, we. Andũ aitũ niĩ nyumĩte kũrĩa Karau. Nĩ niĩ ndĩracagũrirwo. Gaka nĩ gacokora karĩa. Gaka nĩ gacokora karĩa. Kuma rũciũ ndanyua maĩ. Mũthenya wa Sunday nyue maĩ. Leta mtoto hapo karibu na Riggy G. Pole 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 pole. Riggy G anapenda watoto. Pole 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 pole. Leta yeye hapa. Wacha apite, wacha apite, wacha apite. Wacha alete mtoto. Hawa ndio DCP, hawa ndio DCP. Rũrũ rũrĩrĩ, rũrĩrĩ. Eh! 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 Nimesema hivi, kutoka kesho kunywa maji, Monday kunywa maji, juu Tuesday naenda bunge.
Na nakunywa maji ili niende nikakonjoe huyo bunge. Cokora nĩ agathuguma bunge. Harambee! Harambee! Mi mambo yangu ni mawili. Wa mbere, kwĩ ngamĩra ĩraririe ĩrauga andũ a Kenya, Mount Kenya watagawanywa mara ngapi? Mbili. Ati kuwe na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Huyo Duale wachanani na yeye, wachanani na Duale. Duale ni mbwa ambayo inabweka. Tutafute mwenye mbwa, tutafute mwenye mbwa. Anaitwa aje? Anaitwa aje? Kasongo tutapeleka nyumbani, tutampeleka nyumbani. Wa pili, huyo jamaa anaitwa Ruku amesema Mount Kenya East, Mount Kenya West. Ndiramwĩra ũũ, kũgayania mũrĩma nĩ ta kũinainia mũgumo. Ukijaribu kutingisha mũgumo, mũgumo hawezi tingika, wewe ndio utatingisha matako yako. Aende asiende? Aende asiende? Mimi hapa nakuja kama nimenyenyekea. Mado aitu njamba ĩno ĩrokire rĩrĩa Karinda gokĩte Karau, ninyi mlikuwa mmetuma Karinda, karokire na mũgithi, karoka na matresi, karoka na mĩrĩngĩti, karoka na ngasi, karoka na iratũ, karoka na mbeca. Andũ a Karau marakera atĩa? Huyu Mukunji namuomba, Manyatta mjakuwa na gavana, naomba kaa nimenyenyekea kama firstborn wa DCP, ndamũthaitha ndĩnyihĩtie mamũnyitĩre njamba ĩno. Mtapea Mukunji? Wacha nione wanasema ni Mukunji gavana.
Haya, asante.
Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na viongozi hapa. Mjumbe wa Roysambu, Mheshimiwa Kamande Mwafrika, sema jambo. Waheshimiwa wengine wakaribia hapo, useme tu jambo.
Kubu kubu Embu, harambee! Harambee! Mimi naitwa Kamande Mwafrika, MP wa Roysambu, Nairobi County. Watu wa hapa Embu, mliona vile tulitoanisha Kasongo na watu wake Ol Kalou. After tumewatoanisha, wakasema ati wanarudi kwa drawing board. Mimi nawaambia wacha kurudi hata kwa drawing board. Hata mkirudi kwa writing board, wembe ni ule ule, wanyolewe wasinyolewe.
Asante.
Harambee!
Thank you. Niko na mheshimiwa wa Kigumo huko Murang'a, Mheshimiwa Joseph Munyoro.
Embu oye! Harambee! Mimi nataka kuambia Ruku tu kitu moja. Yeye anasema anagawa mlima. Saa ile tulitukanwa tukaita fisi, tuliambiwa ni Mount Kenya East ama West. Si tuliitwa fisi sisi wote? Anataka tuwe tunasema ati sisi ni fisi. Hao watu hawaongei. Hata saa ile serikali imetuwekea speed limit Thika Road, na ni nyinyi mnapeleka Muguka town. Ati ukipitisha 50 km per hour unalipishwa 10,000. Hakuna mtu ako kwa hiyo serikali anapiga kelele. Na nataka niwaambie sisi hatujalala na nyinyi hamjalala, na tarehe 10 mwezi wa 8 2027 Ruku, Duale, Murkomen na hawa watu wote hawatakuwa na kazi, na rais atakuwa kiongozi wetu Rigathi Gachagua.
Asante.
Gachagua, Rigathi Gachagua. Ngai amũrathime.
Tuko na senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Embu oye! Embu oye! Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Kasongo ni one term, ni one term? Sasa sisi kwa sababu usiku unaingia, tunataka kuambia CS Ruku, huwezi kututenganisha watu wa mlimani. Na tunajua kwamba shetani alipotaka kuletea Adamu kifo, alituma nyoka. Kweli si kweli? Tunataka tutangaze tukiwa Embu kwamba Ruku ndiye nyoka ambaye ametumwa na William Ruto kugawanya mlima. Mwisho kabisa, watu wetu lazima tukae pamoja, na ikiwa tutakaa pamoja lazima tuwe na kiongozi mmoja. Kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Chama chetu ni gani?
Chama chetu ni gani? Wangapi watashikilia Mukunji? Asanteni sana.
Asante.
Nikirudi nyumbani Murang'a niwaambie hapa mnasemaje? Niwaambie mnasemaje? Niwaambie kiongozi wenu ni nani? Niseme chama chenu ni gani? Mungu awabariki sana.
Asante. Tuko na senata jirani wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango ambaye atakuwa governor wa Kirinyaga.
Embu eh? Embu ah. Wamama mpo? Wamama mpo? Nataka niseme mambo mawili peke yake. Ambararia njara ũguo. Wona mũndũ ũtarambararia njara abithĩte kĩthitũ, ambararia njara ũguo. Ndorore kamera no wĩre Riggy G. Mwĩre Riggy G. Nĩwe ũtwĩbokete. Mũtongoria wa kĩrĩma. Mũkũna rũkũ witũ. Kĩama nĩ kĩmwe. Mũtongoria nĩ ũmwe. Nĩ tũrakwenda ballot ta president wa Kenya. Hebu nataka niseme mambo mawili peke yake. Ya kwanza nita kwanza kuongea gavana hapa. Nimekaa chini na vijana wameniambia kule jua kali una mpango ya kunyanyasa hao vijana. Kuliko uende ukazurure Ol Kalou, kwanza kuja uache vijana wajitawale na wafanye biashara. Ni jambo la pili, nataka iende kwa Duale. Ulituita fisi. Nataka nikwambie hivi, umetumwa na Kasongo kuita fisi. Lakini venye ujui ni kwamba fisi yako na sifa ya kutafuna. Tunataka tukwambie mwakani Kasongo, mfupa ulioweza, mfupa ambao mfupa fisi anatafuna, mbwa hawezi kuupeleka mahali. Ya tatu ni jambo rahisi sana. Niseme kwamba tuna kijana. Huyu kijana wetu hapa Mukunji aliniambia kwa sababu wewe Murango ndo utakuwa gavana Kirinyaga, na kuomba kura yako kwa sababu nataka kuwa mwenyekiti kwenye baraza la magavana. Nikamwambia ni kweli kama utaletwa na watu wa Embu. Swali ni je, mtaleta Mukunji kama gavana? Mtaleta Mukunji kama gavana? Hebu nione mkono, mkono, mkono. Na nikimalizia, nataka nimalizie kwa maneno ambayo ilisemwa na Ruku. Nataka kumwambia Ruku usiwe kimumunge kuharibika uzeeni. Ya kwamba Kasongo anakuambia ugawanye nyumbani, lakini bonde la ufa hawagawanyi. Kule Nyanza hawagawanyiki, Mombasa hawagawanyiki. Kwani utakuwa wewe ni mtu aina gani? Kwa sababu tofauti ya mjinga na mwerevu ni kwamba mwerevu anajua wakati wa kujifanya mjinga, lakini mjinga hajui wakati wa kutumia akili. Mungu ambariki na Mungu awalinde.
Niko na Speaker of Nyeri County Assembly, the Honorable James Gichuhi Mwangi.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende, Karita aende asiende. Nataka kuwakumbusha tu jambo moja. Wakati wa vita ya mbeberu, Mlima Kenya ilikuwa kitu moja. Wakati wa Kenyatta mlima ilikuwa kitu moja, na wakati wa Moi tulikuwa kitu moja. Wakati wa Kibaki tulikuwa kitu moja. Wakati wa Uhuru tulikuwa kitu moja, na wakati wa Kasongo tulikuwa mlima ilikuwa kitu moja. Tusikubali kugawanyishwa na hii kichwa ngumu. Huyu kichwa ngumu anaitwa Ruku, wako na tumbo kubwa, aende ama asiende? Chama yetu ni gani?
Asante.
Asanteni sana.
Masa Gakuya, Mheshimiwa Kasarani, one word. Mheshimiwa Mathenge, one word, alafu Newton Karisi hapo.
DCP! DCP! Mimi nafurahia sana hapa Embu, nimetoka Kasarani na huko tunasema man Riggy G, si ndio? DCP! DCP!
MCA wa Baragwi hapo Kirinyaga, Mheshimiwa Mathenge aseme jambo.
Embu harambee! Harambee! Kirinyaga tunasema one term. Hapa Embu mnasemaje? Na Kirinyaga turuga munene witu wa kirima etagwo Riggy G. Gũkũ Embu mũruga atia? Mimi ndio nilipeleka kesi pale High Court ya kusimamisha Kindiki asiapishwe, na hiyo kesi mwaka ujao tutashinda pale Supreme Court, na huyu Riggy G atakuwa kwa debe kama rais wetu wa sita. Mtamchagua?
Asante.
Nimegana makorogama na Riggy G.
Asante. Niko na Mheshimiwa Newton Karis mwenyewe.
Harambee! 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 Kusema kweli ni pesa ngapi utapewa ukule miaka 5? Usikubali kuchukuliwa mjinga. Kura yako ndiyo maisha yako. Harambee! Nĩmũratonire kũrĩa Ol Kalou? Si tulienda huko? Sasa tumesoma na Ol Kalou tukasoma hivi. Tukipiga kura tuchunge hata mkikula nini mupige one wana wave wandwe ukura one. Niraukite gucokia ngatho kuri Mukunji mheshimiwa na kuri Riggy G no maukire kunyitirira kuria Mbeere North, na tukashinda kiti lakini wakaiba. Koguo tuchunge ku Gitonga Mukunji ari vakuvi kuragirwa North mwena rebuti nginya cimba mundu utana wa mukia uragira ngoro ri mburatha tondu turwa moyo no atukwarira kiuthi. Andu akwa Embu giti kiathie kia vinya ndoretie ninagurite cutia gukethitithua.
Haya, wale wanataka kiti ya Senate hapo. Haraka haraka unataja jina na kiti.
Kirimari hoye! Kirimari hoye! Kirimari hoye! Mimi Riggy G, kwa sababu wewe ni rafiki yangu Riggy G, mimi nataka kuchanua wewe kitu moja. Huyu mama ya hapa Riggy G, hapana ita yeye Karinda tena. Hapa Embu sisi tunaita yeye Mama Bomoa, kwa sababu alikuja hapa akabomorea watu wetu wa Marori akawafukuza. Ni bomoa sio bomoa?
Asante.
Akakuja hapa akafukuza watu wa kuku. Ni bomoa sio bomoa? Na mimi left nimekuwa pale Ol Kalou, mimi na Mukunji tukatafuta kiti tukachunga kura. Mimi ni Getungati sio Getungati? Mimi mtanipatia kiti hapa Kirimari, tunyoroshe hii Kirimari, tupeleke sawa sawa, si namna hiyo?
Asante.
Sawa sawa. Mungu awabariki sana.
Jina na kiti tafadhali.
Kirimari oye! Wamama eh? Vijana. Kwa majina mimi naitwa John Aremi Thoithi kutoka huku Kirimari Ward pale Blue Valley huko Manyatta constituency. Na tugaga wega na ngemi ciumaga kũ na mũciĩ niĩ nĩrarũgama gĩtĩ kĩa senator Embu County mwaka wa 2027 na nĩramũvoya na gĩtĩo kĩnene mũno.
Asante. Thank you.
Mauma mũrwa mũndũ nĩ ũrĩkũ mũkauga mũndũ nĩ Thoithi na senator ni pilot. Asanteni sana.
Asante.
Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you very much.
Thank you. Next, jina na kiti tafadhali, usilete maneno mingi. Jina na kiti.
Harambee! Harambee! Kiongozi wetu, acha nikwambie hapa.
Jina na kiti tafadhali. Time, time.
Hapa Embu, watu wa Embu wameamua kuchagua the acting senator wa Embu, na wameamua kwa kauli moja, acting senator wa Embu ni nani? Acting senator wa Embu ni nani?
Asante, thank you.
Harambee!
Thank you.
Harambee!
Haya, next. Na women rep mkuwe tayari baada ya senators.
Kirimari hoye! Kirimari hoye! Mimi kwa majina naitwa Python Moshoki ama kijana senator, yule senator ambaye alifutwa kazi na Karinda.
Thank you.
Naomba kiti ya useneta 2027.
Asante.
Harambee!
Thank you. Haya, next.
Harambee! Harambee! Jina ni Billy Mwangi na this time round tunasema senator ni Gen Z. Senator ni nani? Senator ni nani? Tumechoka kuitwa viongozi wa kesho. Mi nilishikwa nikiwatetea na naomba mnipee hiyo kazi niendelee kuwatetea, watanichukua tena kule bunge.
Thank you. Thank you.
Asanteni.
Next. Women rep wakuwe tayari.
Harambee! Watu wa Embu, harambee! Mimi naitwa Jennifer Mokami Mbogo, mimi ni Gen Z na nasimama kiti ya Senator 2027.
Thank you. Next. Women rep hapo.
Embu oye! Gethieni ũguo! Mwega! Mimi naitwa Ngena
Asante.
Asanteni sana.
Thank you. Next.
Harambee! Okay, me, I just want to address Riggy G with 1 minute. Mheshimiwa Riggy G, mimi ni yule mama alipiga nduru akajaa kwa mitandao wakati watoto wawili waliuliwa Ishiara, na bado hatujapata haki ya hao watoto. Tafadhali Ishiara tulisema hakuna kulipa cess. Hata sisi anajua Ishiara tulipi mpaka wakati hao haki ya watoto itajulikana. Mimi naitwa Eunice na wania kiti ya Women Rep 2027.
Asante, thank you. Next.
Andu a Kirimari ni mokire. Mmekuja. Hii ndio tsunami eh? Hii ndio second half eh? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Cantwell Nyakio Njenga. Na mimi ni daktari ambaye atatoa magonjwa zote katika hiyo ofisi ya Women Rep.
Asante. Thank you.
Asanteni sana na nawapenda.
Tuko na MCA area. Kuna MCA aspirant ya hapa. Michael ako wapi? Nani? Wapi MCA aspirant?
Harambee! Mimi naitwa Enda Jerry wa Master na naomba kiti ya MCA hapa Kirimari. Si mtanichagua? Kazi na ma.
Asante mama. Thank you. Next. MCA Kirimari.
Harambee! Harambee! Kirimari ne Brayo na Riggy G, na Riggy G hapa Kirimari kuna mtu anatusumbua sana, anaitwa Oburu. Amekatalia kiti ya MCA kutoka 207. Na ndio maana tunasema MCA Kirimari hiyo ni kijana, MCA ni Gen Z, MCA ni Keni Brayo.
Asante.
Kirimari no.
Haya.
Kirimari no.
Haya.
Kirimari ne Brayo.
Thank you. Yeah, mfukuze hiyo Oburu kabisa.
Harambee! Mimi naitwa Devi wa Boda. Mheshimiwa, nimekuja kurepresent hawa wamama walipotupwa na huku kichakani hawapatangi kitu.
Asante.
Nimekuja kuongea kwa ajili ya hawkers na mahasara wenzangu.
Thank you.
Kwa hivyo wasifinyiliwe hii town. Mimi kama Devi wa Boda, munipe MCA Kirimari tufanye kazi.
Haya, asante.
Tunasema punda hawezi akafanana na farasi.
Asante.
Punda ndiye anajua ile mizigo punda mwenzake amebeba. Mimi nitaokoa na mimi ni Devi wa Boda pamoja. Harambee!
Thank you. Haya, wa mwisho.
Kirimari! Kirimari! Kwa majina mimi naitwa Steve. Mimi nasimama kiti ya Kirimari hapa na naomba kura zenyu na tushikilie Riggy G pamoja na gavana wetu Mukunji. Mtamshikilia?
Asante, thank you.
Na mimi mnikumbuke hapo hapo, si ndio?
Haya.
Harambee!
MCA Kirimari iko ingine? Iko ingine ya Kirimari? Eh? Haya, andũ a Embu nĩtwaiguithania. Nĩtwakena mũno rĩrĩa mwatwamũkĩra, nĩ ũrĩa mwĩna gĩkeno, nĩ ũrĩa mũrĩ a DCP, mũnyitĩrĩre itũra, mũnyitĩrĩre Riggy G, mũnyitĩrĩre Mũkũnji, na twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Asanteni sana watu wa Embu. Thank you very much. God bless you.